Watu wengine wakasema, lawezekanaje jambo jema kutokea hapo Bethlehemu? Kwanza wewe Bethlehemu umdogo sana, kwako hawezi kutokea Mwokozi. Hawakujua mpango wa Mungu, kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu nyingi, atakalo ndio analofanya, hakuna awezaye pinga mpango wake, hakuna awezaye badilisha mipango yake. Jifunze sana kumheshimu yeyote umwonaye mbele yako. Haujui Mungu amepanga nini maishani mwake, Mungu ameweka nini maishani mwake. Maisha ya mtu ni fumbo, tena kesho yake ni fumbo. Jifunze sana kumheshimu kila umwonaye. Nakwambia, amini wewe, cha thamani kubwa cha dharau.
Iwe kwa mkubwa au mdogo.
Waheshimu wote kwa pamoja.
Amini
Amini nakwambia ndugu yangu, ni kitu kizuri sana, heshimu watu.
heshima ni kitu cha iwe kwa mkubwa au mdogo.
Haujui ya kesho, kesho ni fumbo.
Haujui ya kesho,
Haujui ya kesho, yamefichwa, utasaidiwa na nani?
haujui ya kesho, kesho ni fumbo,
Hata nyumbani kwa Yese alikuwa na watoto wengi, wazuri wa uso, wenye nguvu, wenye umbo zuri, lakini bado Daudi mdogo aliinuliwa tena kuwa mfalme kati ya nduguze. Jifunze kuheshimu kila umwonaye mbele yako, awe mdogo au mkubwa, heshimu tu, maana huelewi ndani yake Mungu ana kusudi gani, maana ufahamu ndani yake Mungu ameweka nini. Haijalishi una nguvu sana, una vyeo, una mali nyingi, heshimu dhaifu walioko mbele yako. Haijalishi una huduma nzuri sana, lakini bado heshimu walioko chini yako. Haijalishi kwamba wewe ni msomi sana, umzuri ndio, heshimu wote uonao mbele yako.
Amini